Kwa kweli sisi hatuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu au tuelewe kwanza maana ya kupanga. Mwenyezi Mungu ametuumba kwa khiari. Sisi ametuumba ya kwamba tuna khiari ya kuchagua kile tunachotaka kufanya, iwe ni kizuri, iwe ni kibaya. Ametupatia yeye, ametuumba kwa hiyo part ya maumbile yetu ni kwamba tuna khiari ya kuchagua. Lakini je, Mwenyezi Mungu anatulazimisha? La, Mwenyezi Mungu hatulazimishi katika kuchagua. Je, yale ambayo yanayotupata Mwenyezi Mungu anayajua? Naam, Mwenyezi Mungu anayajua kwa sababu yeye ndo ametuumba. Yeye kwake future na nini na mambo ya zamani na nini kwake sio kama sisi. Unaona, kama vile nimesema hapa ulimwengu huu ambao tunaishi wa hapa duniani wa mada hii nzito, sio ulimwengu huo mwingine wa barzakh na nini. Tumetawaliwa na zama, wakati. Hatumetawaliwa na wakati, lakini huko ulimwengu ule mwingine hatutawaliwi na wakati. Kwa hivyo katika ulimwengu huu hatuwezi jua yaliyopita na yatakayokuja. Ndio mimi niko huru kuyafanya, lakini na sijui pia ni kitu gani nitafanya baada ya muda, ama katika ulimwengu ule mwingine wa barzakh, kwa sababu nina uwezo wakati mwingine naweza kufunuliwa nikaweza kuona mustakbal. Kwa wakati huo huo ninaona yale yatakayokuja na yale yaliyopita kwa wakati mmoja. Yaani ninaishi katika hizo zama kwa sababu sikontroliwi. Saa zingine kuitaka kuifikiria inakuwa ngumu kuifikiria kwa sababu tuko katika ulimwengu huu, kuimagine ulimwengu huo inakuwa ni vigumu. Lakini ni kwamba ndani katika ulimwengu huo mbele na nyuma hakuna. Nikitoa mfano huu ni kama vile kuona kwa mtume. Mtume anaona na mwili wake wote, sio kama mimi natumia macho yangu. Nikifunga sioni macho yangu, sitaona kitu mbele au nyuma. Lakini mtume hata akifunga macho, hata akilala, mwili wake wote unaona. Na ndio akitembea hivi anaona yale yaliyoko nyuma. Kwa hivyo ukifanya kitu huko nyuma anakuona bado, kule mbele anaona. Siku hizi kuna vitu pia wanatengeza ziko katika staili hiyo, wanasema 3D, yani 3 dimensions. Na siku hizi kuna dimensions zaidi. Yani kwa mfano picha, hata ukipiga picha yenyewe inaona mbele, nyuma, chini, imekuelekea hivi, lakini inaona huko kwote, inachukua picha round. Unaona? Sasa haitawaliwi na nini, na dimension fulani, direction fulani, yote inabeba kimada hiyo kipicha siku hizi inakuwa. Sasa turudi kwa upande ulimwengu ule. Ulimwengu ule ndio uko hivyo pia. Yaani ni all dimensions. Iko mbele, nyuma, nini. Kwa hivyo utajua bado hujafanya, utajua kile utakachofanya. Lakini haimaanishi ya kwamba umezuiwa au umelazimishwa. Unajua tu utachagua kitu fulani, lakini haimaanishi ya kwamba umelazimishwa kuchagua hicho kitu. Unaona? Vile vile Mwenyezi Mungu anajua yote ambayo tutafanya, anajua shetani atafanya hivi, itakuwa hivi na hivi, vyovyote vile, lakini haimaanishi ya kwamba amepanga itakuwa hivyo. Unaona? Kwa hivyo tusiko confuse yani. Ndio kuna kitu Mwenyezi Mungu anapanga katika vitu ambavyo ikishapita hivi lazima itokeze, yani natija ya kitu. Kwa mfano sasa wewe umekuwa muovu, umefanya nini, si lazima utapatwa na kitu kibaya kwa sababu ya nini, kama malipo ya. Sasa hiyo umepitwa, haiwezi kutoka hiyo, ya lazima upate. Mwenyezi Mungu amepanga upate hiyo adhabu, kwa mfano kitu kama hicho. Na hii uhuru pia vile tunazungumzia kuhusu uhuru wa mtu. Uhuru wa mtu kuna itikadi tatu katika Uislamu. Kuna watu wanaitwa mufawidha, madhehebu ya Kisuni. Kuna madhehebu ya Kisuni pia inaitwa nini?
Mujabbira, na sisi tunaita nini? Amrun baina amrain katika itikadi. Au mufawidha wanasema kwamba Mwenyezi Mungu alipomuumba binadamu alimwacha yuko huru kufanya chochote kile unachofanya. Mwenyezi Mungu haingilii chochote unachofanya, hana uhusiano na matendo yako. Ni kama vile fundi amejenga nyumba alafu ameenda zake. Fundi tena hana uhusiano na nyumba, itafanya nini, itakuwaje na nini. Na kuna mujabbira. Mujabbira wao wanaamini, wanasema ya kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu anakitawala, yani amekipangia. Wewe ni kama kalamu kwenye mkono wa mwandishi. Kalamu haina uamuzi. Ikiandika kizuri ni wewe ndio umeandika, ikiandika kibaya wewe ndio umeandika. Sasa hiyo ndio wanaitwa mujabbira. Anasema Mwenyezi Mungu kila kitu tunachotenda, yote ambayo tunazungumza, sio sisi tunafanya, ni Mungu. Na hata anaweza kutuingiza motoni, anaweza kutuingiza peponi, kwa sababu sisi hamna chochote hapo, matendo ni yake. Hiyo sisi tunasema la amrun baina amrin, yani hili jambo tuko huru, lakini sio 100% na tumelazimishwa, lakini sio 100%. Kivipi? Ni kwamba kama sasa hivi nikitoa mfano, mimi niko huru kuinua mguu wangu mmoja, lakini mguu wa pili naweza kuinua? Sina uwezo wa kuinua miguu yote miwili kwa wakati mmoja. Kwa hivyo nina uhuru wa kuinua mguu mmoja, huu wa pili sina uhuru wa kufanya. Jambo la pili, nina uhuru wa kufanya hivi haya ambayo nafanya, lakini moyo wangu sina uhuru wa kuuzuia usipige au upige hivi au fanya sina uhuru wa huo. Tatu, mfano mwingine au ndio kuelezea zaidi ni kwamba mtu anapokuwa huru kuna mambo kadhaa yanakuwa ndio mpaka atimize. Yakitimia, Mwenyezi Mungu ametengeza, hayo ni ya Mwenyezi Mungu. Yakiwa sawa, hapo ndio unakuwa huru. Kitu cha kwanza, wewe uwe na afya. Ukiwa na afya, unakuwa una uwezo wa kufanya kile kitendo. Pili, hakuna kizuizi. Yaani kwa mfano kama unataka kuiba, uwe na afya, hakuna kizuia kwamba kuna mtu ambaye yuko hapo atakushika atakuzuia na nini. Jambo la tatu ni kwamba pia uwe na wakati huo wa kufanya kitu kama hicho. Na kitu kingine pia kama sijasahau ni ya tatu, ya nne nimesahau kiasi, ni kwamba mambo haya yakitimia, hapo sasa ndio unakuwa uko huru. Aha, na upate kifaa kile ambacho unataka kutumia, kitu kile unachotaka kuiba. Sasa ikiwa umepata kitu cha kuiba, uko na afya, hakuna kizuizi, unaona, na wakati uko nao, hapo sasa unakuwa uko huru. Sasa ukiamua kuchukua kuiba hicho kitu, hautakuwa umemlazimisha Mwenyezi Mungu, na ukikosa kufanya utakuwa hujalazimishwa na Mwenyezi Mungu usifanye. Hapo uko huru. Kwa hivyo vitu hivi vya kunini Mwenyezi Mungu amekuandalia, anakuacha sasa wewe ndio uchukue uamuzi, uko una khiari hapo. Sasa Mwenyezi Mungu, tukisema Mwenyezi Mungu amepanga, amekupangia haya. Na ndio hiyo tunasema tunapotaka kufanya kitu kizuri, kwa mfano unataka kuswali, unataka kufunga, unasema Mwenyezi Mungu nipatie taufiki. Taufiki ya kufunga, taufiki ya kuswali. Taufiki ni nini? Yaani Mwenyezi Mungu awafikishe vitu hivyo. Saizi nimepata taufiki ya kuweza kuswali. Yaani taufiki ameafikisha vitu hivi vikaingiana, vikakubaliana. Niko na wakati, niko na afya, sina kizuizi, sehemu iko ya kufanyia ibada na nini. Hivi vikitimia, hiyo ndio imekuwa taufiki. Kinyume chake inaitwa khidhlan. Unaona? Kinyume taufiki. Na Mwenyezi Mungu ikiwa hataki ufanye, hata kufanikisha, atakuzuia vitu, hautafanya hicho kitu. Unaona? Sasa taufiki ni ile kufanikishwa kwamba mambo yote yamekuwa sawa, lakini sasa wewe bado unakuwa na nini? Khiari ya kuamua kufanya au kutofanya. Nafikiri tufike hapo. Kuna mwingine alikuwa na swali niliona huko ameinua mkono, lakini kesho kama hatasahau, ama ni swali muhimu sana linahusiana na haya.